Nisikie yule aliye hapa. Yesu anahitaji. Yesu anahitaji akunene. Nataka kuna kasauti tutapiga hapa na watu watabadilisha njia, they shall come to you. Na watauliza, je, huyu na yeye ametoka wapi? Walipofika Yohane amekaa akiwa anahubiri Injili. Biblia inaniambia Yohane na akawajibu, mimi siye Kristo, ila nimekuja leo ni kuwabatiza watu, nikifungua njia. Kuna watu mlio hapa mumepiga sauti, haitakuwa ikienda wapka, mumepiga hiyo sauti yenu na watu hawajui. Mumekuwa kwenye maombi, maombi hayaendi mahali, mumepiga sauti yenu, hakuna msaada. Niko hapa leo, niko hapa leo na ile mafuta nimebeba, ni connect sauti yenu na Bwana Yesu Kristo. Ile mafuta nimebeba, nitaconnect sauti yako na watu wataingia. They shall look for you. Waliokukataa sauti ikawasumbue, wakakuja kwako. Waliokukataa sauti ikawasumbue, waliokuwa maadui watakiwa kuwa marafiki. Ni kwa sababu leo ile sauti utakayoipiga, ile sauti utakayoipiga itaondoa miamba, itaondoa kila kazi, itaondoa uchawi, itaondoa madharau, itaondoa mahangaiko. Pokea in the name of Jesus, pokea kwa jina la Yesu. Maandiko yananiambia hata rais akashangaa, kuna kamtu kako jangwani.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Kuna kamutu kako jangwani kamechukua watu wetu wote. Haleluya! Si Mungu akufanye kuwako kamutu kwa jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu walitumwa wengi kwenda kuangalia, wakapata ni kamtu kako hapo, na maandiko nasema Yohana alipokuwa anatengeneza njia, kama Yohana alimzidi Yesu miezi 6, kumaanisha Yohana alikuwa na miaka 30. Watu walio hapa miaka 30 inaweza kuwa ni kamwili kadogo, lakini uko na jambo unaweza ambia watu.